Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. William Samoei Ruto hatimaye siku ya leo amekutana na Chief Justice Martha Koome kule State House, ambako kulikuwa na pia na viongozi wengine kama vile Spika wa Bunge Moses Wetangula, pia Attorney General Justin Muturi alikuwa kwenye ule mkutano ambao ulifanyika pale State House. Na nia haswa ya huu mkutano ilikuwa ni kusuluhisha ule mzozo ambao ulikuwa kati ya executive na judiciary. Kwa sababu siku kadhaa ambazo zimepita, William Samoei Ruto pamoja na wenzake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakikashifu judiciary, wakisema ya kwamba imekuwa ikijihusisha na visa vya ufisadi na kutoa maamuzi kinyume na anavyotaka yeye William Samoei Ruto, ama kinyume na ajenda zake ambazo anataka kuzifanya ndani ya serikali yake ya Kenya Kwanza. Na hatimaye pia naye CJ Koome alivunja kimya na kusema ya kwamba ni sawa yeye hakatai, lakini kama William Samoei Ruto anashuku kana kwamba kuna baadhi ya judges ambao wanajihusisha na visa vya ufisadi, basi akuje na evidence kuonyeshana ya kwamba huyu na yule wanahusika kwenye visa vya ufisadi, bali tu aache kuongea huko mbali, lakini hasemi ni kina nani hao ambao wanajihusisha na hizi visa vya ufisadi. Na ni hiyo tu kipindi tuliona pia Law Society of Kenya waliweza kumuunga mkono CJ Martha Koome ili kuendelea kuitetea judiciary. Na ni kutokana na pia na juhudi za LSK, Law Society of Kenya ziliweza kumsukuma William Samoei Ruto sasa aweze kukubali kukaa chini na CJ Koome ili waendelee kuzungumza vile ambavyo watamaliza corruption pale ndani ya judiciary, na ndio imeweza kufanyika siku ya leo, kwa sababu kuna kipindi pia naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa amesema ya kwamba yeye ako na evidence kuoneshana ya kwamba kuna baadhi ya judges ambao ni wafisadi pale ndani ya judiciary na wamekuwa wakifanya maamuzi kwa kuhongwa ama kwa njia ambayo sio ya haki. Lakini hatimaye Rigathi Gachagua aliweza kutupilia ile kesi yake mbali ambayo alikuwa anasema ya kwamba atapeleka petition kotini ili kuoneshana ya kwamba kuna mmoja wa wale majudges ambao aliwahi kumfanyia uamuzi ambao haukuwa ni wa haki. Na kulingana na habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa kenyans.co.ke zinasema ya kwamba President William Ruto, Chief Justice Martha Koome and National Assembly Speaker Moses Wetangula and other senior government officials met on Monday at State House to find a solution to the executive versus judiciary grandstanding. After weeks of trading barbs, the leaders of the executive and judiciary finally reached an amicable solution, slapping a 30-day ultimatum on the three arms of government to put in place strategies to address corruption and remove roadblocks hindering service delivery for Kenyans. It is expected that after 30 days, the parties involved, including the Chief Justice and Speaker Wetangula, shall submit a proposals of policies, guidelines, regulations and legislative proposals to achieve this goal. Na mtazamaji, kama umeweza kushika vizuri hapo, nitaelezea tu na Kiswahili. William Samoei Ruto baada ya kukutana na spika wa bunge ambaye ni Moses Wetangula pamoja na Chief Justice Martha Koome, wameweza kupeana muda wa siku 30 ili wakaweze kujadiliana vile ambavyo watakuja na njia badala za kukabiliana na swala la ufisadi kule kwenye bunge na pia hapa kwenye judiciary. Kwa sababu pia pale bungeni ni kama kuna baadhi ya mambo ambayo yanatendeka pale ambayo sio haki, na ndio manake pia Speaker Moses Wetangula aliweza kuitwa kwenye huu mkutano kama kiongozi wa ambaye anaongoza upande wa legislature, alafu naye Chief Justice Martha Koome anaongoza upande wa judiciary. Kwa hivyo wamepewa siku 30 na William Samoei Ruto ili wakuje na mbinu ambazo watakuwa wanazitumia ili kupambana na swala la ufisadi na corruption pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na pia ripoti tunaendelea kuzisoma siku ya leo ni kwamba further, as per the statement, the leaders of the three arms of government agreed that after the deadline collapses, Each arm will submit its proposals, which will then be used to develop a roadmap outlining the immediate, mid-term and long-term measures to be undertaken. The meeting, convened by the President on Chief Justice Martha Koome's request, comes after months of continued attacks on the judiciary by President Ruto, his deputy and senior Kenya Kwanza officials. Kwa hivyo mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekuelezea hapo awali, siku kadhaa zilizopita William Samoei Ruto pamoja na naibu wake na baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza walikuwa wanamkashifu sana CJ Koome, wakimwambia kwamba ile timu ambayo anaongoza ya judges imekuwa ikifanya maamuzi ambayo sio ya haki na wamekuwa wakijihusisha na visa vya corruption. Kwa mfano yale maamuzi ambayo alikuwa akitoa kuhusiana na ile housing levy yake William Samoei Ruto ambayo iliweza kutupiliwa mbali mwezi mmoja tu baada ya Wakenya kuanza kukatwa ile 1.5% ya housing levy. Na uamuzi zaidi unatarajiwa kutolewa hii Januari. Lakini hayo ni mambo ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaona ya kwamba kuna baadhi ya majaji ambao wanatumika na chama cha upinzani ili watoe maamuzi kinyume na mapendekezo yake. Na nitaendelea tu kusomea mtazamaji wangu vile ambavyo mkutano ulikuwa siku ya leo pale State House. In a statement shared after the meeting, President Ruto stated that the meeting was important in addressing transformation of the country and stamping out corruption. The executive, the legislature and the judiciary commit to working together to enhance service delivery, tackle corruption and promote the administration of justice. We cannot afford to let narrow selfish interests to derail the much needed transformation of our country. Na hivyo ndio President William Ruto aliweza kuambia legislature pamoja na judiciary siku ya leo. Na pia President Ruto also committed to allocating more resources to judiciary to be channeled toward the recruitment of 25 High Court and 11 Court of Appeal judges. Pia alisema ya kwamba atakuwa anaongeza majudges wengine zaidi pale kwenye High Court na pia pale kwenye Court of Appeal. Pia leaders who attended the Monday meeting include Deputy CJ Philomena Mwilu, Attorney General Justin Muturi, Solicitor General Shadrack Mose, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki and Council of Governors Chair and Kirinyaga Governor Anne Waiguru. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndio hali ilikuwa siku ya leo hapo State House, ambapo William Samoei Ruto aliweza kuwa host hawa viongozi ili wazungumzie swala la ufisadi pale ndani ya legislature pamoja na judiciary. Kwa mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto aliamua kukutana na CJ Koome pamoja na Moses Wetangula ili waendelee kulainisha mambo ya ufisadi pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha.